Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Oh, samani.
Mchezo ulikuwa mgumu na ili tuendelee kuwepo katika race za mashindano haya ilistahili leo tushinde. Kwa hiyo nafikiri kama wachezaji tulitambua hilo na tuliweza kupambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuendelea katika mashindano haya, kwa sababu tungepoteza leo nafikiri kila mtu angekata tamaa. Mechi ya leo ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu tuko nyumbani ili tuweze kuendelea kupambana mpaka kufikia malengo.
Umekuwa katika misimu minne bora ndani ya Simba Sport Club, umefanya vizuri, umefanya makubwa sana Mohamed. Unaona nafasi ya Simba msimu huu kuingia katika robo finali, kufika katika target ya nusu finali ambayo mmekuwa ni target yenu kwa muda mrefu?
Nafikiri kama nilivyosema, kwanza tulitakuwa tuanze na mechi ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kupata matokeo mazuri. Yaani mechi ya leo kwetu ilikuwa ni kama finali. Nafikiri kwenye press niliongea. Tulitakiwa tushinde mechi ya leo na ndio kitu ambacho tumeweza kukifanya. Kwa hiyo kama wachezaji tupo proud. Nafikiri hata mashabiki wetu wamefurahi, hata viongozi wetu pia wamefurahi kwa sababu game ya leo ndio ilikuwa ni mechi ambayo inaamua hatima yetu katika mashindano haya.
Mchezaji gani ambaye amekukosha ukiachana na wewe binafsi, kwa sababu mimi nimevutiwa na kiwango chako lakini pia kiwango cha Fabrice Luamba Ngoma. Wewe mwenyewe binafsi.
Mimi naweza kusema timu nzima imepambana kuweza kufikia malengo. Hakuna mchezaji ambaye kacheza peke yake. Nafikiri maelekezo ya mwalimu ndio ambayo tumeyafuata kama wachezaji na ndio ambayo tumeyatekeleza na ndio matokeo ya hiki ambacho tumekipata. Yeah.
Okay, mwisho kabisa unaweza kuambia nini mashabiki zako, mashabiki wa M15 lakini pia mashabiki wa Simba Sport?
Kikubwa waendelee kusupport timu yao. Bado nafikiri tupo katika mashindano kama nilivyosema awali kwamba mechi ya leo ndio ilikuwa inaamua hatima yetu. Kwa hiyo kikubwa kama tumepata matokeo basi waendelee kusupport timu yao, sio katika mechi hii tu, hata mechi zijazo. Naamini mashabiki wa Simba ni moja ya mashabiki bora kabisa. Inapocheza timu yao wanakuwa ni watu wa kusupport. Kwa hiyo niseme tuendelee kusupport vijana hao, tuendelee kupambana kwa ajili ya timu yao.
Next ni ASEC. Labda uambie chochote wana Simba kuelekea game hiyo.
Yeah, pia ni mechi ngumu kama ya leo. Niseme tu mechi hiyo pia ndio ambayo itaamua pia hatima yetu. Kwa hiyo kikubwa tupo na mwalimu bora, mwalimu ambaye anafahamu tupo katika nyakati gani, na pia kama wachezaji tunafahamu. Kwa hiyo tutaendelea kusikiza mwalimu anataka nini kuelekea katika mechi hiyo na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri kabla ya kuja kumaliza katika game yetu ya nyumbani.
All the best kwenu.
Asante sana.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.